Ani promote dafu kaka basi.
Ah, si sawa. Si sawa.
Alafu tutakula baadaye. Wacha kwanza ndio akule food.
Ushakunywa dafu sio? Unataka kunywa?
Sina do.
Kaka
Basi si sawa.
Si nimempea hiyo 400.
simkiregea hivyo.
Sijaacha, sijakuja na simu. Ngoja tufike.
Nasema baadaye mkiregea hivyo. Ah, mwanangu niko
Ngoja, unauza kwa deni.
noma bro.
Hata huyu aliniwekea hii kitu by force.
Eh.
Tukapanda tukaenda hadi huko.
Kwa shilingi ngapi basi?
Tukarudi.
150 tu brother.
Hivyo ndio uliuzia.
Eh, wanauza hiyo. Fresh. Ile yenye ni ya juzi wanapeana 100, lakini si tamu.
Sawa basi, utaletewa hela.
Nitaletewa.
Ama utatupa mpesa namba.
Mwenye wa kuleta nani?
Sisi tunaishi hapo.
Wapi?
Diani hapo. Marine.
Kwa hiyo hoteli niko na wewe soda
Hujaona tumetokea wapi? Si Oh, tumetokea
Ah, nimeshtukizia tu nimetokezea.
pale.
Marine. Sasa huyo kaka analeta huko.
Unaona huyu wa mguu? Aliniambia God mpaka ilikuwa mrefu hivi akakata na akafunga kwa mguu. Nikamuuliza hata nikitoroka.
Oh, so hizi boti zote ni za Marine Divers.
Ah.
Zinaenda wapi hizi?
Naenda Pemba hizi.
Oh, zote zinaenda Pemba Island. Pemba Island ndio wanafanyia hiyo diving.
Eh. Si unajua hizo boti za mambo mengi bro.
Shingapi kwenda? Eh.
Hata ile zile koka zinakuja zinapokelewa hapo. Unajua koka? Eh.
Okay, nini?
Cocaine.
Okay.
Oh, inaweza ikawa hata hapo biashara ndio hiyo.
Ah, bro.
Ah, una mambo kaka.
Sio mpaka sijui nini ah ah.
Wanaenda Pemba, unadhani wameenda kudive, kumbe wameenda kubeba mzigo.
Kwani
Wakirudi jioni, unadhani wametoka. Lakini kaka, hao madafu yako makonde.
si makonde.
Makonde sana.
Hii madafu ni kwa na kija machua.
Eh, coconut haijamachua.
Na kwani una straw?
Huyo hajajipanga.
Una straw?
Ah, straw watu zina straw.
Ai, jana nilipewa na straw.
Kweli?
Eh.
Wapi?
Huko Diani Beach. Na kwanza huko ndio hata wafai kuwa na straw hao walikuwa tu
Wajua huku sasa wale makanjo wanatuletea noma kweli.
huku mnaulizwa.
Hati na straw sijui zinaharibu mazingira nini.
Kweli.
Samaki akikula straw plastic anakufa.
Wewe umekunywa mnazi ule wa Mombasa kweli?
Mimi
Eh.
Alafu bro, wewe ni Mtaita ama?
Mbona unajaribu kunitafuta sana?
ni Mdigo.
Ndigo ah?
Mswahili tu. Ndio hiyo skanki moja.
Hii ni rosto.
Mtu anakulanga hivi.
Sasa tutembee. Wewe ndio utatutafuta sasa.
Wako tu huku.
Eh. Sisi tunafika huko tule.
Ama tutampea huyo kama tutakosa.
Hawaelewani kabisa.
Na huo soja?
Ah ah, nitakupatia namba.
Oh.
Hata kama nafuliza lakini utatuma tu.
Ah.
Niko nafuliza by the way.
Mwanaume lazima awe na,
Hauna pochi? Sasa nifundishe kuwekewa kwa pochi. Ukiwa unafuliza wakati unaweza toa simu kwa wapi?
unaambia mtu niwekee pochi.
Niwekee kwa pochi. Sasa unaweza withdraw ama unalipa.
Sasa pochi ni wallet nyingine, una spend, ukitaka kutuma unatuma kutoka kwa pochi. Haiguzi. Umesikia?
Fuliza wakati.
Umesikia?
Simu iko wapi nikuonyeshe? Mambo ya bara hii. Ah, waliniita nini?
Oh, aja opt in kwa pochi, una join pochi alafu sasa pesa inaingia pochi.
Waliniita
Sasa pochi ni kama kikapu chako kile cha M-Pesa tu eh.
kikapu chako cha pesa. Sasa mtu akikulipa unamwambia niwekee kwa pochi.
Lakini sasa cha biashara, sasa hii biashara yako. Eh, weka kwa pochi.
Utakuwa uko na fuliza wakati. Safaricom. Sasa uko na iPhone.
Eh.
Kwani umeangukia nyanya wa huku mzungu?
Eh, ako mbele baba.
Eh? Nilikuwa na yeye jana alikuwa ananiambia anataka nyanya.
Kibibi. Ameangukia kibibi.
Sasa wanyanya na wasema wana mpango gani? Hao wenyewe wako baridi.
Hawana kitu.
Inakuanga safi kitu huko.
I think so. Hii madafu hata si kali.
Ati unasema twende kula na sina wale, tutakulaje bila wale? Twende hivi alafu turudi hivi. Kaka, River Congo ni kule mbele. Kale ka yale mawe yalikuanga yamezibaziba hivi, wametengeneza ama bado lazima ung'ang'ane kupita?
Wametengeneza kiasi.
Watu wanaweza pita kwa urahisi.
Unapita.
Ah.
Nilitembea mguu.
Anaongelea Congo River, ile river.
Nilienda jana. But sikufanya anything, ilikuwa walk. Huyo mtu alinipeleka. Tulienda mguu na tukarudi mguu. Tulienda hadi Tawi. Kunaitwa Tawi ama ni
Sawa.
Basi umetembea kama ulifika Congo River.
Tawi. Kwa hiyo beach ya Congo River, hapo ndo tulikuwa.
Hivyo vidimbu vidimbu vyake. Ah, basi ushamalizana na hii.
Anajua vidimbwi.
Hakuna activity nilifanya.
Sijui kama najua.
Nini hiyo?
Vidimbwi.
Ni mashimo shimo.
Mashimo yale wa Kongo.
Sijui, bora najua ni
Si mashimo, ni sehemu sasa zimeacha maji.
Eh.
Sasa Mswahili kweli.
Mbona wasema hivi? Ah.
Niseme ni bongo.
hakuna kenye nilifanya Thomas.
Eh.
Nilikuwa tu walk. Hapo ndio kuna sunset.
Si ni hapo wewe.
Sasa Brother Thomas.
Sikufanya anything. Leo ndo nilikuwa nimesikia.
Baadaye uchukui Thomas.
Nilikuwa nayo akaniletea ya glass. Tukaona tukakubaliana glass ni better kushinda hivi. Ndio maana hatutakuchangia. Sio kwa kutotaka.
Unatilia kama vitu vyako hivi. Bidhaa
Sina bidhaa za kuweka. Sina kabisa. Wewe hoteli ulikuwa iko na beach?
Golden sunset. Na kama tulipita kwa hoteli yangu tukaenda hivyo vile tunaenda tukajikuta hadi Congo River. Ilikuwa na beach golden sand and something.
Wow. Na bahari though iko wapi?
Iko hapo kando
iko mbele.
Ah.
ya hapo. Hata ile reef ilikuwa inaitwa Diani Reef.
Yeah.
Ni hapo tu. Tumepangana tu karibu.
Mtembea mbali, lazima utembea na mguu.
Nilitembea na mtembea tu mpaka tukajipata Congo River.
Mtembea.
But sikuona ikiwa mbali na venye nilikuwa.
Ah, kama una kitu cha kufanya si mbali.
Na tukarudi, nikaenda nikakula hizo viazi karai. Nikapata mama mwingine anapika chapati kwa barabara, nikanunua nikakula. Hiyo ndo activity tulikuwa tunafanya tu tukitembea.
Na hiyo nani, hiyo supermarket tumeambiwa ni Chandarana. Chandarana ni karibu.
Ameingia hapo mbele.
Na ukiingia hivi ni mbali.
Si mbali.
Si mbali.
Ni walking distance.
Si distance.
Si mbali, like 5 minutes.
So tutatokea main gate huku ndani hoteli.
Hizi ndio hoteli za
Eh. Hapa tu unabahatanga unapata kanjia. Si wanaruhusu.
Sasa Omari, ukuachie namba ama turudi na wewe baadaye?
Ah, mwachie namba. Mimi sina simu. Na sisi tumekueleza hiyo mambo. Pesa baadaye. Na hatufanyi taaramu sasa.
Sawa.
Na yule kijana unamwonaje? Atatuharamu? Ataleta?
Kaka mimi narudi basi.
Sawa baba.
Sawa lakini kaka.
Ah, mbona tusahau?
300.
Nataka kuongezea na kutoa. Sawa dada.
Ah.
Poa.
Ule boys alikuwa anatuzia 300.
Hiyo hata hivi nipeleka mahali. Hata kitu Ya boss huku ya
Oh, sio huyo. Oh. Mimi nimedhani ni hao.
hapana. Huyu wa kwa hiyo hoteli nilikuwa soja, alikuwa very friendly kwangu.
Hao. Soja.
Sasa kumbe brother yake ndiye anafanyanga hizo vitu. So akaniuliza, na wewe ni mgeni Diani? Nikamwambia nilikuja Diani mara yangu ya kwanza. Akaniambia nitakupatia ndugu yangu na ako na energy. Ile energy mimi nilikuwa madafu sasa. Kaenda na yeye, kaenda nikibuy soda na mbuyia, na nambuy nikula bajia na mbuyia. Nakula chapati nikambaia, kapata
Hakuitisha after what kama ule wa Uganda.
mimi kwenda kutembea hadi huko. Mimi ndo nilimpatia soda. Mimi tu ndo nilimpa.
Akasema aje?
Mimi nilisema tu asante. Nikamwambia nikiwa na activities ama kama nataka kitu, niko na pikipiki, nitakuwa naenda na niletea. Na ni hivyo. Nilimpenda tu, ako na roho poa.
Na hiyo Robinson Island tunaenda kudu?
Kuna kuswim na fish, kuna vitu za kufanya, kuna snorkeling.
No?
Snorkeling.
No.
Oh, snorkeling. Kwa nini sisikii madafu ikiwa tamu?
Hai yake ni haijakomaa hata.
Hata si hivyo, hata yenye nilikunywa jana. Mimi sijapenda madafu ni soft.
They are not sweet. Kwanza ukichukua yenye fermented sasa ya kulewesha. Kuitisha wakuletee kwa chupa. Wanauza dabali. Chupa inaitwa dabali. Ni 200. Utalewa lakini unalewa vibaya.
Hivi ndio watu wako nakunywa madafu. Madafu ndio kusema nini?
Ni ulevi haina adabu.
Hii kwani ya kulala?
Fermented. Si wana ferment wanauza kama chang'aa, hujui? Wana ferment wanauza. Alafu hoteli mingi zinakuanga ziko. When you get there you are like, you guys, you could do better. You get a lot of money. Why don't you renovate? Most of them need renovation. Si ndio? Ama
Sasa hizi ni mawatch na namba. Mabaya. Hapa ndo nilikuwa.
inaitwa Asha.
Ama ni hoteli ya watu. Sawa, wakikuja kukula anasema andika kwa room number. Room number.
Hapo ndio ulikula.
Fish na spinach zilikuwa tamu na hiyo coconut skin. But hiyo samaki mimi sijawahi kula.
Sasa ni grilled fish. Unafaa kusema I don't want grilled fish, I want fried fish.
Sikuwa nataka fried juu hata ingefurahiwa singeweza kukula. Iko na aftertaste fulani kwa mdomo yenye si normal, yenye sijazoea. Sasa ikiwa grilled inakuachia hiyo taste ya kuchomeka chomeka.
Grilled yao si yenye unajua.
Ilikuwa imekauka. Ilikuwa black.
Si hata hao vijana wanavua samaki hapa na wanakuchomea pale ukitaka.
Mimi sitaki hizo samaki za hii maji.
Sasa watatuletea wapi hiyo vitu yetu?
Nini?
Ona bado ni Diani ama ile ni marketing?
Kuletewa, si utakijua huko.
Ile ni marketing tu. Ile ni logo ya
Hapa ni marketing. Hii ni hiyo hoteli huko. Kuna hoteli no. Hii ni kampuni.
anasema ile logo ile.
Tunasema labda ni marketing. Labda unajiadvertise hiyo kwenda diving.
True.
Jana ni rahisi huko.
4. Kutoka hoteli gani? Ama oh, kurudi kwa nyumba.
Hey, kutoka hapa mahali tuko nyumbani na mahali nilikuwa.
Oh.
Tulikuja 8 minutes drive. 10, 8 to 10 minutes.
8 minutes. So ni huko mbele kabisa.
Ni hivi, mimi nilikuwa sasa niko kwenyewe. I was there. Ndio nakwambia kwenda Kongo River si ni hivi. So tulienda tu tukatembea hivi vile tunatembea na yeye akinipigia tu story. Akinielezea story ya maji, tides, fish, tukaenda tukokota shells tulikuwa tunapatana na
High season unapatanga wamechukua hii chafu yote wamechukua. Inakuanga the cleanest.
Haukuthubutu kuswim hapa ndani. Pale
Hapo leo sijafanya si Kongo River.
Congo River, ndani ya Congo River, hizo pools za Congo River.
No, kuna beach kama hii. Hii beach ndio inaongea.
Sinajua zinaachana hivi.
Hiyo beach. Hiyo beach.
Si ni maji inatoka hivi ikienda hivi.
Kongo River. Kongo River kuna shughuli zake.
Ujaangalia tu
Sasa ningefanya ungekuja uniulize mbona nilifanya bila na juu ningekuja sasa tufanye tu kama
ni nini ya kufanya Congo River. Kuna
kuna hiyo African pool, mnaenda kwanza, mnaswim huko, and then mnaenda Congo River sunset. Mnabeba kwa canoe, mnaingisha hivi, mnaamka, mnaona watu wanabeba wanaenda.
sunset. Sunset tu ndio itakuokolea. So sunset ndo utaita activity, si ndio?
Sunset.
Na wanakuwekea ka kitu ya kukula hapo ndani ya jioni.
Alisema kuna ngoma.
Oh.
Ni kama ile tu
Za kuimba, wanaimba.
nimetoka nimeona pia hivi wako na mulumba.
Kwani uko na spika kali aje?
Definitely sina record venye tunaongea.
What? Enyewe zinakaa vibaya.
Sijua tangu jana mpaka nashangaa hizi ni nini watu wanafurahi nayo. Kwanza mimi kama tuliona hata asubuhi alitoka huko akatembea mpaka huko mwisho tena nikakutana na tena kwa kake.
Ni machakula ama ni nini?
Mbaya. Enyewe lakini mtu anaangalia do. Huyo anaitwa nani Tambo?
Kenya.
Oh, Jambo Kenya.
Hii hoteli yetu haina hizi bed.
Uko nayo?
Hii beach, hii marina.
Iko nayo.
Uko kwa swimo?
Iko na bed kwa pool. So mtu amekuuliza kama akutolee. Kwani sasa alikuwa anakuuliza nini?
Oh, for real? Mimi nilidhani anasema tutolee.
No, he was asking if I should get you the pool bed.
Ah, I didn't understand.
Nikamwambia si sana.
I didn't understand. Wewe umepewa hizo pool bed ukachila ama bado? Kwa hotel ulikuwa ulipewa?
Zilikuwa mimi sikuenda. Lakini huko.
Mbona kuna mtu hapa?
Sema si hapo tunaweza simama. Bado maji haijapanda.
Oh, Zanzibar ikukuwa na beach hadi huko north. The main Zanzibar haina beach, ndio? Hadi huko north Nungwi.
Na mahali tulipanda boti kupeleka Prison Island, tulipitia wapi? Sio ilikuwa
Ah, ile si beach, ile tu ni landing site. Haina sand. Huko na vile hata ilikuwa safi. Sasa nini imekubamba huko?
tumetembea. Si beach tu, maji. Sana.
Wanauza, niliziona zinauzwa 400 pale nyuma.
Hata hizo side za Tawi ziko. Au chumvi, tulipitia huko kwa mavillage village. Lazima nikuwe na my home. Haya ni kuzoea. Nimeona
Diani.
kama naweza jenga tu accommodation Airbnb. Alafu niweke nyumba yangu kwanza kama home ka kukujanga tu wakati nimetoka na nirudi. Kwanza nikumbushe tuandikie wale review. Wacheze. Walikuwa
Wakora.
Huo mama ni mkora. Job ni ya malafu.
Mm.
Nitapela. Ah, job ni ya malafu.
Mavela.
Illegal.
Illegal. Ndio maana watu wengi wanavuta kando.
Maybe kuna watu huko wanakaa
Wameisha. Hawana.
hiyo inakuwa afya yangu kabisa. Inakuwa tu mtoto wangu namuona tu anakaa kitu. Hakuna tunaweza kufanya. Nikisema na yeye huko anakaa sasa, baba umekuja, cheki nishikie 10. Hapo huko alijua mpaka kudive anaenda anakaa na kitu. Ndio nilikuja na kwa watu wanashinda.
Mm. Huko kuna psych. Wamesaikiana.
So yesterday when we were walking with that guy, so we reached there, Congo River.
Mm. Mm. Mm.
So there's that beach that is there. So they have like small, small houses zimetengenezwa na hiyo beach like where people can shade and sit.
Mm.
You buy the seats at 50 bob and then you buy.
Mm.
Now we found some crowd with fire girls.
Mm.
Walikuwa na girls and boys, like teenagers too, my age anyway.
Mhm.
So wanakunywa, what is this thing called? Captain Morgan.
Mhm.
Sasa tumepita, nilikuwa natembea sasa tukipita akinielezea, anaongea anaongea sasa tukipita hapo, hao wasichana wa nini wa Coast hao wenye unajua ndio wanakuanga wadaku.
Mm.
Wameanza kuongea, wameongea, wameongea hapo, then wanacheka live.
Mm.
Sasa huyu kijana tulikuwa na yeye tukawaza, yaani mmekunywa pombe si supu, pombe si supu. Sasa
Mm.
pombe si supu, pombe si supu. Yaani mmekaa hivyo pombe zenu mmekunywa hapo zinatuonyesha kujiongelelea sisi. Na mnakunywa pombe cheap ambayo inaweza wabai hata chupa tatu. Wasichana waliaibika.
Mm.
Nikamwambia achana na hao, usiwahi deal na watu wajinga, unajilevel kwa nini yako. Unaachana na yeye, wanaongea, wanacheka, inawasaidia na pia na unaona ni nyumba.
Mm.
Hiyo mtaruka kitambo, unaona mtu analala akisikia tu.
Ni pesa ya renovation hana.
Ay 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 ay. Huyu chaniuziaga kashamba.
Niko sure amepigwa vita kadhaa.
Wa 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 wa. Sasa naweza weka hoteli ya maana.
Hii ni kama njia ya access.
Na situpitie. Ah, hujabeba simu.
Eh,
Tungepita hivi maybe tungetokezea huko kwa nini tulikuwa.
exactly. Yeah. Kwani huna pesa yoyote tutumie? Ala,
Sina pesa.
aje. Tumeona ni exit ya kupeleka kwa barabara.
Niangalie kama wao wanauza.
Bana, tafuta pesa mahali bwana. Tuko vacation. Tuko vacation. Nani anaendaga vacation bila pesa? Ah, I'm sorry madam. Ona percentage. Tumefanya jambo la maana kununua betri kadhaa. So hivi one way na itakuwa around 30 minutes. Itakuwa kama drain.
Umeingia umeni uzime sasa.
Ah, niko 26 minutes.
The same thing.
Utaitaka?
Na hii hapana.
Sawa. Congo River ni pale hivi. Unakata hivi unaenda hivi.
Bado. Bado.
Inakuanga mahali kama hapa.
Ulienda distance wewe. Kutembea but ni njia Nenda.
Kikunywa pombe, kilewa.
Basi kama siku na tano. Ilikuwa tu kapati nyingine tu. Alafu when you go to a new place first, you learn the environment. Just don't go and do the beach.
Ona ule ana masajiwa bwana. We.
So wana masaa tena ulale nikilipia. Na mchanga. Wanatupa hii mchanga. Niliona wanasugua mpaka mwingine nilikuwa naona wanasugua mwenzake.
Nataka.
Kunayo hata hapo kwetu kuna masaji kuna kukuja na
Yes.
mchanga.
Huyu ni bibi yake ama?
Sasa ni ameokota huko kwa beach. Alafu anamlipisha. Huko kila kitu ni pesa. Hapa kutembea kwa hii mchanga kidogo kidogo tulipishe. Usiwachukue naona wanaelewa.
Watu huko wame.
Na.
Wao hujaona sura sexy.
Kwanza hii
Leo hukuosha meno, si ndio?
unaweza sikuwa la
Nikuletea. Kwani ulisafiri aje hivi bila vitu? Ulikuwa unaenda wapi?
nimeingia kupanda Julai.
Alafu
Nitumie. Lakini sasa nilikuwa nakuja. Nini unaniangalia hivi vibaya vibaya?
ona vitu watu wanafanya kwa maji. Wawili wawili, umeona?
Naona juana na vilema. Kutoka na mimi.
Kwani ule mtoto ni wao ama?
Wewe nawaangalilia rada. Kutoka.
Oh.
Sasa ndo nakwambia unajua msichana ni mtu wa wenyewe. Natoka na mimba. Wenyewe bahati maana nashangaa inakuwa ni kubwa uchafu mingi sana.
But unaona Diani ni better than Mombasa mbali sana.
Hata kuna watu huku.
Wanakuanga.
Mimi tangu nikuje jana bado tulitembea tu kuna kati.
But it is for the rich. Hizi vitu hazikuangi, walai hazikuangi.
Hakuna watu.
Wanakuanga wamefagia. I think tuko low season.
Nimefika na wazungu ndio ni wengi.
Enyewe ni wengi, hadi unashangaa.
Kwa hiyo hilo.
Mambo hata hapo kwetu wazungu wamejaa.
Sisi ndo weusi tu.
Oh, so hata wanashangaa why did we go there?
Watu wako hapa.
Kwenda wasini 20,000 per person. Amesikia nikiongelea 35.
Nani?
Ah, ati wewe enda uchukue hao hiyo ya mabeach boy. Eti 20,000. Kwani yao iko na nini?
Mimi nimetoka sana.
Turudi? Sawa. Tuende hivi basi kidogo. Ukanyage hata maji. Inaniangalia.
Wow.
Mimi nataka kuswim.
Si uende uswim. Nichote tu alafu kidogo kidogo nianze kufanya kamera.
Kamera hao.
Si ukiwa umevurutwa na maji huko. Ona ndio amesimama kuone. Akuamini.
Hiyo side. Na swim na maji vile inakuja.
Tutamchukua kwa karibu, ama utakuingia kwa maji.
Ah ah. Sitaki maji mimi. Swim uchukuliwe.
Nimemaliza.
Rudi.
Rudi nikuchukue karibu.
Mbali.
Go check, thank you.
Uliwahi swim tukienda huku aje?
Eh?
Mtu anaswim na maji vile inakuja ndio inakubeba. Wewe unaenda hivi unaenda wapi? Rudi.
Uko ndani?
Eh.
Tena?
Leta ukuje hivi ona. Una swim hivi. Ndio maji inakupush unakuja hivi. Sasa wewe unaenda hivi una swim against water.
We. Chika basi.
Enda.
Unajua vile iko lonely huko kwa peke yako.
Hata jana si niliswim peke yangu.
Wewe. Hapa. Nasikia kuna mawe. Swimming is over. Here we go. You don't want to keep walking? Ama niende pale.
Enda penye wale wana swim.
Alafu naenda huko.
Hata. Jichoche tu. Ni muhimu.
Kumbe hapo ningeruka niangukie mawe.
Na wewe hapo watu wa swim.
Ndio maana.
Ndio maana ule mtu amesimama kuangalia tu umie. Na kwambi. Sema kajinga haka. Unaona vile hiyo maji inakuja?
Eh.
Unafaa kuswim hivyo ndio inakusukuma.
Sasa nilete hivi.
Eh, sasa wewe una swim aje hivyo kama nini?
Kuna wale vile wanaendelea.
There are things that are not done in public. That is bullshit. Mimi nachukia hiyo mae mae. Piga up burukanga, buruka piga up burukanga, buruka piga up burukanga. Don't go too deep, Thomas. Uko sawa? We.
Shikilia kwanza niweke simu kwa mfuko. Naona ikitaka kuanguka kwa maji.
Pande hivi juu.
Hii ni nani? Hello.
Sasa ingia pia.
Hapana.
Mbona
Niko huku, mimi si huko kazi mama.
ona vile mtu anaosha uso. Ona.
Najua hata nipigie nimeuliza watu wa maziwa na nipigie na pigia maziwa. Sasa tukasema nini nitafuta.
Ona nyumba tutajenga kama hiyo.
Ah, sasa labda tuangalie tena kwa nini hebu niangalie kwa blog. Akutumie do. Mimi nikutumie tao ya mchele. Sawa. Ati aje?
Nani anadai mchele?
Mimi nadaiwa tao ya mchele.
Na?
Ya chama. This time tulikuwa tunabaiana food stuff. Kila mtu anatoa tao. Raundi ya huyo anabaiwa, raundi ya huyo anabaiwa food stuff. Mimi siingii kwa hiyo maji.
Mbona ni tamu pale? Actually tunafaa kusema hapo kila siku. Kwa nini hapo tu pako pazuri ama?
Si huko kwetu kuna place.
Ni kuse.
Hapa ni penye wametokezea kwa kale kanjia. Pale. Hawa ni wale wa huko juu. Jana niliswim mpaka penye nilifika kwa room nilikuwa nasikia kifua. Hadi sasa naumwa na huku. Niliswim.
Huyo jamaa tujamwambia about room. Anyway, tutapelekwa wapi? Hakuna.
Tutaambiana kesho tuone kama but mimi na sioni. Labda si ndio tuna complain. Wazungu walikuwa kwa kama wako complain. Juu wazungu wali exit.
Ndio maana ukipiga kelele.
Hapana. Mimi si niliingia room karibu saa 8.
Okay.
Ndio nimeingia nikalala. Sasa niliona ni kama ni mimi nasikia vitu zangu. Nilingoja ukikuja uniambie kama unasikia the same thing.